Nyasaye ali nende fibalikhwa,
Mungu ana vipawa
khandi shishieno shosi shili nende fibalikhwa.
na pia shetani anavyo vipawa.
Nonyola omundu aongasa nalora malwa neshibalikhwa.
Kwa hivyo mtu analala tu akiota pombe ni kipawa.
Omundu shiyenya khubira omukhasi wowashe ali ta neshibalikhwa.
Mtu hataki kupita penye mke wa mtu ako ni kipawa.
Mundu sa kata mukanisa muno shiyenya khuwulirakho mbu mukamba asainekho owashe responsibility tawe.
Mtu hapa kanisani hata hataki kusikia kwamba mchungaji amepatia mtu kazi fulani aifanye.
Neshibalikhwa shanambarasia undi ilia.
Ni kipawa cha kule kwingine.
Omundu omwima kukwe kwobubi kwamurusiye mukanisa.
Mtu tabia yake mbaya ilimtoa kanisani.
Omukambi yamuwesia iprovision yokhwikanira tsimbi tsitsie asabe obulesheri obulamu butsirire.
Mchungaji alimpatia nafasi ya kuomba msamaha ili ya kwamba maisha iendelee, lakini akakataa.
Lakini naloba. Lano utsire amonyanga omukambi.
Sasa ashaenda, anaongea kinyume kwa mchungaji, na tena ameenda
Khandi utsire yenisaitanga baerwa bandi mukanisa
anaweka hayo chuki wapendwa wengine kanisani ya kwamba watoke vile yeye alitoka.
ili barule. Shola ye yarulire. Ani shafilanga bari yena arula
Yaani asijihisi ya kwamba akitoka ako sawa.
ali obulayi ta. Yenya arule nende abandu bayalarera ta bayanyolawo.
Anataka atoke na watu ambao sio yeye aliwaleta aliwapata.
Neshibalikhwa.
Ni kipawa.
Khuno nomundu inyanga shinyala khuwa nashiri khundula omukhasi likhofi ta. Neshibalikhwa.
Kuna mtu siku hizi pita kama hajapika bibi kofi, ni kipawa.
Khuli nende omundu abana be balonda khusukuli babula school fees ta, lakini ateshie omukhasi undi amulipiranga inzu irwanyi ilia,
Kuna mtu watoto wake wanafukuza shuleni, hawana school fee. Ameenda ameoa mwanamke mwingine anamlipia nyumba kule nje.
omukhasi womundu undi uli nende abana bebe nasominja abana balia khandi alipa school fees.
Mwanamke wa mtu mwingine ambaye ako na watoto wake, anasomesha watoto wale na tena analipa school fees.
Neshibalikhwa.
Ni kipawa.
Neshibalikhwa butswa.
Ni kipawa tu.
Eshieno shiosi shili nende fibalikhwa.
Hata shetani ana vipawa.
Kuna mama alitoka hii kanisa kwa sababu kuna mama jirani yake aliongoza maombi akiwa period. Na yeye anaamini ni vibaya. Okay, walifundishwa when you are in the period you are unclean.
Unclean.
Baadhi ya hizi vitambaa tunabadilishanga hapa hivi. Kuna ingine ilikuwa hapa ya papo. Huyu apostle na vile anatumiwangwa na Mungu. Mimi nataka kujua anatumiwangwa na Mungu mkani ukweli. Kwa sababu hajafunuliwako kujua maana hiyo kitambaa ya papo. Mbona iko kwa madhabahu? Na mama mwenyewe hawezi kusema pastor, niko tu hapa na shilingi 100 niongeze 50 bob niende ninunue mita 1 akuja replace hiyo kitambaa yenye ananena asema haimpei amani. Yaani hautaki kukuja kanisa kwa sababu hiyo kanisa hawana viti za kutosha, watu wanasimamanga. But you can't buy a chair to khuli nende abandu
Kunao watu
ne miototo chobuse chili murwe muno.
ya kwamba ule ujinga ambao uko katika akili zao.
Mwamanya obuse? Efwe khuli nende obwongo bwa white lakini bali nende obuse.
Sisi tuna ubongo mweupe, lakini wao wana samadi nyeja kwa samadi.
Aka confuse watu kadhaa. People came to ask me. Sikuwajibu. On Sunday nilisimama hapa nikasema, my wife, ubiri ukiwa period, ukitoka ndani ya period ubiri, kwani wao wamekupea? Ukiwa mimba kwanza. Sasa vile ako hivi, my wife astahili kukaa hapo, amekosea huyo mama sana, yafaa tengenezewe kitu. Unaona mahali Asha anakaanga hapo nyuma, my wife akaenga hapo. Pastor, kwa nini hujatia mama mimba? Tia mama mimba very soon. Tunataka hivi viti yote ijae. Hivi viti ijae, tufure hapa, tufure huko. Boaz, nataka kusikia umefura hapo. Aki Waluya, shida ni nini na hii mambo yengine mingi? Na ni Waluya tu, hivi tunatokea tu ndani ya Waluya. Sasa kanisa ni chafu. Mtu mwenye amepatikana kuosha kanisa ni huyo mama ako period. Wewe mwenye hauko period yako ni safi, iko na gold ndani na meremeta, umekataa kuja kufagia nini?
Kanisa
Kanisa. Nikasema Yesu, no wonder makahaba ndio walikupakanga mafuta. Maana makuhani walikataa kukupaka nini?
mafuta
Mafuta. Ndio kwa sababu hao mama malaya ndio walikuwa wanapaka Yesu.
kwa kaburi.
Nakaribisha malaya wote, kujeni muokoke. Bwana wabariki.